Niache, unaniumiza.
Tulia. Wewe mduanzi nini wewe?
Niache bwana.
Tulia. Nini? Nisikilize. Wewe si unajifanya mzuri? Wewe unajikuta pisi mtaa wote.
Unaniumiza, niache. Niache Kibendu.
Sasa mimi leo nataka nikukomeshe, nikuonyeshe kama mimi mwenyewe mwamba. Unajifanya unalinga. Wewe mduanze, tulia.
Niache bwana. Niache bwana, unaniumiza.
Tulia.
Unaniumiza Kibendu, niache. Mimi sitaki. Niache bwana.
Tulia. Nenda. Wewe unajifanya mzuri. Wewe unajikuta pisi mtaa wote.
Unaniumiza, niache. Niache Kibendu.
Sasa mimi leo nataka nikukomeshe, nikuonyeshe kama mimi mwenyewe mwamba. Unajifanya unalinga.
Mke wangu vipi tena? Shida nini? Pole, njoo basi kwanza ukae. Mke wangu, shida nini tena?
Tumbo linaniuma.
Sasa hilo tumbo limekuanza muda gani?
Ndio mimi nimeshangaa wakati natoka pale nimefika pale tu. Tumbo linaniuma, hata hizo kuni zenyewe sijawahi kutafuta.
Au umekula kitu kibaya?
Hamna nilichokula basi tu.
Unaalisha? Sasa sikia, hali yetu ya kifedha sio nzuri. Wacha mimi niende shamba nikakutafutie dawa.
Sawa.
Vipi ndugu yangu, mbona mapanga afu huku unaenda wapi?
Ah, ndugu yangu nina matatizo. Mke wangu anaumwa tumbo vibaya mno. Yaani mpaka nashindwa kuelewa.
Kwa hiyo hilo tumbo lina la nini? Anaumwa labda vidonda vya tumbo au tumbo la aina gani?
Kiukweli kaka, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kabisa. Yaani sijui amepatwa na nini. Aliniaga na kwenda kutafuta kuni. Baada ya kurudi tu analalamika tumbo linamuuma. Unajua tumbo linamuuma kaka?
Ah, pole sana kicha yangu. Ila nikwambie kitu kimoja kaka. Kama mtu mzima akiwa analia, basi ujue huyo mtu anaumwa kweli. Sio mchezo kaka, tumbo linauma vibaya. Mimi hiyo hali ishawahi kunitokea siku moja. Afu ilikuwa usiku. Kaka, nililia kama mtoto mdogo.
Kwa hiyo ulitumia tiba gani baada ya kukutwa na hali hiyo?
Mimi kuna dawa ambayo niloitumia hadi ikaniponesha hadi leo hii kaka. Oya, kuna kijiti fulani hivi kidogodogo afu kina miba miba humu pembeni. Kama utakipata kwa kijiti kaka, na hakika kabisa swala la tumbo limeisha. Yenyewe unaitwanga. Ukishamaliza kuitwanga unaitia maji afu unaikamua. Yanakuwa yale maji ya kijani. Itakuwa ya uchungu kidogo, mwambie shemeji avumilie. Lakini ni dawa nzuri na itamtibia kwa vizuri zaidi.
Sawa ndugu yangu Kibendo, mimi nashukuru. Huko si unapatikana lakini?
Huku kaka mimi nahisi itakuwepo, lakini uitafute sana kwa sababu ni kijiti kidogodogo. Mimi naamini kaka ukikipata hicho mambo yote yatakwisha.
Haina shida ndugu yangu, mimi ngoja nikauangalie.
Poa kaka, pole sana ndugu yangu. Kiukweli najutia sana kwa kitu nilichokifanya. Kiukweli nimemkosea sana ndugu yangu Mangala. Kitendo cha kumbaka mkewe ni unyama mkubwa sana niliofanya. Na haya yote umesababisha wewe. Kwa hiyo najutia na najiuliza kama siku Mangala akija kugundua kwamba mimi nimembaka mkewe, atanionaje? Atanichukuliaje? Ataniona mtu aina gani? Mangala ni kama ndugu yangu, sio rafiki tu. Kiukweli naumia sana, najiona mtu mkatili ambaye sifai kuishi na binadamu. Mimi sina moyo huo, yaani katika maisha yangu sijawahi kufikiria kufanya kitu kama hiki, lakini wewe ukaniforce hadi nafikia kiwango cha kufanya vitu vya maajabu kama hivi. Naumia sana.
Kibendo, mimi sidhani kama kuna cha kujutia, kwa sababu ulichokifanya sio kigeni, sio kwamba hakijawahi kutokea au hamna mtu aliyefanya. Ni kitu cha kawaida sana. Kwani wewe umeua? Si umefanya alafu umemwacha? Sasa shida iko wapi?
Madamu unaona kawaida,
Yeah, kawaida.
kubaka ni kawaida. Yaani mtu ambaye nilomfanyia kwa kitendo ni rafiki yangu kweli. Kwa serious madam, mimi kiukweli naumia sana kwenye hili swala.
Huyu sasa ndo kidume ambaye mimi namjua. Nitajie namba.
Mbango nao madam,
Mimi sina uhakika kama hii inapokea au haipokei.
hiyo namba inatokea.
Imeisha. Usijali. Mwanzo wa kazi hii ndio mwanzo mzuri wa kufahamiana vizuri mimi na wewe. Siku njema.
Vipi mke wangu, unaendeleaje kwa sasa?
Tangu nimekunywa dawa naona naendelea vizuri.
Unajua mimi nimelisi hivi vitu kutoka kwa babu yangu mzee Mangala mwenyewe.
Wewe mwanaume wewe, ushaanza kujipa vyeo.
Nisikilize. Yaani nilivyokuangalia tu nikajua kabisa wewe umekanyaga kitambala mvinyo.
Baba Mungu wewe.
Hicho kidudu kikanyaga utaumwa tumbo balaa.
Na ndio maana nikakuuliza unaalisha? Ulivyoniambia tu ualishi, nikajua huyu mbona tiba yake nishaipata huyu. Mimi nikwambie tu, baada ya kunywa ile dawa utaendelea vizuri na hiyo hali itakata kabisa.
Tuombe Mungu.
Lakini wewe pia mke wangu, wewe ni mwoga wa kuumwa. Yaani unajua ni mwoga wa kuumwa?
Sasa kuumwa kuna ufundi. Wewe mbona unakuwa na garagara hapa ukiumwa?
Mna mimi sio kama wewe. Wewe umezidi.
Wewe ongea tu, utaumwa hapa nitakuangalia tu.
Sawa. Vipi? Utapika au niende nikakupikie? Maana umeshapata nafuu, unatakiwa ule.
Nitapika mwenyewe.
Kweli? Basi sawa. Ndani pale kuna matunda nilikuletea. Kwa unaweza ukayaandaa ukala
Kwanza tu tule matunda.
wewe tu, lakini mimi naona kama ungeanza matunda chakula kingefuata.
Sawa, hamna shida.
Shoga yangu, huu mguu unaona umekuja kwako. Umenisusa sasa, sijui mumeo amekufungia ndani, amekukataza kutoka.
Kwanza niwie radhi shoga yangu, kwa sababu unajua kabisa sio kawaida yangu. Mwenyewe unanielewa. Yaani ninavyokuambia hapa nilipo nina majanga. Hata nashindwa sijui nianzie wapi.
Majanga? Majanga gani?
Ni mjamzito.
Wow. Sasa ni majanga kweli shoga yangu.
Yaani ninavyokuambia majanga namaanisha nina majanga. Yaani ninahisi kabisa hii mimba huenda si ya mume wangu.
Sasa shoga yangu, au kuna kitu unanificha? Mimba sio ya mumeo, umechepuka au imekuwaje?
Unajua sijawahi kuficha kitu eh? Lakini ukifika muda nitakwambia. Bado mapema sana.
Unanificha? Niambie shoga yangu. Sasa unaogopa kumwambia mumeo? Mnaishi wote pamoja, afu siku zote kitanda kizai haramu. Ungemwambia mapema. Mimba haifichiki shoga yangu.
Sitamani hata ajue, kwa sababu nina ratiba ya kuitoa kabisa.
Usifanye hivyo. Sikushauri, usifanye hivyo. Usifanye hivyo shoga yangu.
Sasa nitafanya nini ikiwa mimba si ya kwake?
Nikushauri jambo moja. Ukimwambia sasa hivi mapema hawezi kushtuka. Si mnaishi wote ndani? Kwani mshawahi kugombana? Hamna. Usiogope, mwambie. Mwambie shoga yangu.
Kilichokuleta? Sinakuuliza wewe kilichokuleta.
Mimi sija hapa kiugomvi. Mimi nimekuja hapa nimetambua kosa langu liko wapi. Mimi kama binadamu nakosea, pia nahitaji kusamehewa. Kwa hiyo na mimi nimekuja hapa, naomba unisamehe sana.
Hivi Kibendu, kunizalilisha kote ulinizalilisha kule hujalizika. Umemoja unizalilisha na nyumbani kwangu, si ndio?
Hapana Nasi, sina lengo hilo. Kwa nia ya dhati nimekaa nimejifikiria, kitu nilichokufanyia wewe sio kitu kizuri.
Kitu ambacho nilichokifanya kwako wewe sio kitu kizuri. Kwa hiyo naomba unisamehe Nashi.
Yaani mimi siwezi kukusamehe, nikwambie ukweli. Na katika siku niliyokuchukia leo nimekuchukia sana. Nimekaa miaka 5 kwenye ndoa yangu. Sijawahi kumchiti mume wangu hata siku moja. Lakini leo hii umenivunjia heshima yangu. Nakuchukia sana Kibendu.
Naomba unisamehe sana. Kuwa na moyo wa kibinadamu. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha, nimegundua makosa yangu yako wapi. Alafu Nashi, hivi ndio kimfano ndugu yangu akija kujua hili swala, mimi nitaiweka wapi sura yangu? Ndugu yangu mimi atanichukuliaje?
Sasa Kibendu, kama ulijua yote hayo, kwa nini ulifanya hivyo?
Haya yote niliyofanya ni matatizo tu, shida, na ndio maana nimechukulia nimefanya vitu kama hivyo, lakini sio moyo wangu, sio malengo yangu. Kwa hiyo Nashi, naomba unisamehe sana. Angalia, hadi nafika hapa kuja kuomba msamaha, ujue tayari nimegundua kitu gani mimi kilichonisibu. Nimegundua makosa yangu yako wapi. Usifanye hivyo Nashi. Please forgive me.
Kibendu, kuna shida?
Hamna kitu kaka. Naomba niwaache kidogo.
Sawa, hamna shida. Kuna nini kinaendelea kati yako na Kibendu? Haiwezekani Kibendu wanione mimi aombe kuondoka. Inafika stage Kibendu anakulilia, naona kabisa Kibendu alikuwa analia. Kuna kitu gani kinaendelea?
Unakumbuka nilivyokuwa naumwa? Kibendu alinikosea sana. Wakati mimi naugulia maumivu, yeye ananidhihaki. Anaingiza matani ambayo hata wewe ingekuwa ni wewe usingekubali. Ndio maana nilikasirika. Na yeye alivyogundua makosa yake, akaamua aje niombe msamaha. Ila kiukweli alinikera sana. Vipi? Unahisi kuna kitu chochote kinachoendelea kati yetu?
Kwa Zawadi, Kibendu ndo kweli aliye kabisa na kuomba yeye msamaha? Mke wangu, hebu naomba usinifiche, niambie ukweli. Kuna kitu gani kinaendelea? Na kwa nini Kibendu anione mimi rafiki yangu aombe kuondoka? Mimi naona kuna kitu unanificha.
Nilishakwambia anajutia alichokifanya. Ndio maana yote hayo uliyoyaona. Tuna miaka 5 mimi na wewe sasa. Nilishawahi kuficha kitu? Au ulishawahi kuhisi labda nakuongopea? Hatuaminiani?
Sawa, haina shida. Ila si unajua tena mimi nakupenda. Muda mwingine unajua mimi najisikia wivu.
Wivu ndio kiasi hicho mume wangu.
Unajua mke wangu wewe mzuri. Vipi? Mambo huko ndani fresh.
Nilishaandaa kila kitu. Namalizia tu kuosha vyombo nije nikuandalie vingine vilivyobaki. Kibendu, umenikosea sana. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi?
Kwa nini unataka kunigombanisha na mume wangu? Nisikilize, siwezi kugombana kwa sababu yako. Yule ni mume wangu na atabaki kuwa mume wangu tu. Haya, hebu niambie, umepata faida gani? Umepata faida gani nakuuliza?
Labda nikwambie, nikupe faida kwenye hili. Mimi nimefanya hivi kwa sababu ya pesa, na pesa nilizozipata nimeenda kumtibia mama yangu. Kwa hiyo sitaki ili swala liendelee kuzungumziwa.
Pesa? Yaani unathamini pesa kuliko utu, Kibendu. Tazama, heshima yangu mimi itakaa wapi? Heshima yangu iko wapi Kibendu? Pesa na kunitumia mimi yani vinaingilianaje? Vinaingilianaje Kibendu?
Ah, hivi unajua thamani ya mama eh? Ushawahi kumpenda mama yako? Mama ni Mungu wa pili hapa duniani, na kitu usichokijua, mama ndo kila kitu kwenye maisha yangu mimi, na nipo tayari kufanya chochote kwa ajili ya mama yangu. Sijui umenielewa? Eh. Sasa tumwangalie mtu usoni. Mimi sipigi picha na picha. Au nafikiri ukaona mimi nachekesha 32. Oya mimi sicheki, mimi sio minjix. 45. Eh. Sifagilii maovu. Eh. Afu minuno. Bimdashi ndo kila kitu. Oya. Nampenda sana mamangu. Yaani iko kitu ndo nataka nikwambie, yani nampenda sana mamangu.
Sawa. Sawa Kibendu.
Eh.
Shida nini tena? Baby, linauma sehemu gani? Pole sana mke wangu. Mimi niko naomba uvumilie, kesho asubuhi sana nikupeleke hospitali. Baby, unajua ni siku kubwa sana. Baby. Baby. Sasa inakuwaje tena? Yaani na mke wangu sasa mimi nafanyaje sasa hivi baby?
Si mama, ndo kama hivyo nilivyokuambia. Kulingana na hali ya mwenzangu imenilazimu mimi nije hapa. Kila nikijaribu kuzungumza naye Zawadi, lakini naona yuko tofauti. Mama, Zawadi anaumwa, tumbo linamsumbua vibaya mno. Usiku hatulali, mchana shida, analalamika tumbo linamsumbua. Lakini nikimwambia tu swala kwenda hospitali, yule bibi hataki kabisa kunielewa. Sasa mama, mimi nashindwa kuelewa mwenzangu ana shida gani?
Huyu Zawadi atakuwa na shida gani?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, na ndio maana nimefika hapa mama, ili tuone tunafanyaje. Kama itawezekana uje nyumbani tuzungumze wote kwa pamoja, tunalifanyaje hili jambo.
Kwa sababu hata mimi mamake hajaniambia chochote. Lakini pia mtu kama anaumwa afu anaogopa kwenda hospitali, maanake nini? Haya, mpaka sasa hivi ametumia dawa gani?
Nimejaribu kumtafutia dawa za mitishamba, nimempa, lakini hali yake bado haijakaa sawa. Kwa ndio maana nimeamua nije hapa mama, tuzungumze tunalifanyaje hili swala.
Mimi naona labda baadaye nije huko kwenu ili tuweze kuzungumza. Aniambie kwamba ana shida gani.
Sawa mama, mimi nitashukuru, maana kama hivyo nilivyokuambia hali ya mwenzangu haiko sawa. Kuna baadhi ya vitu lazima sasa nifanye mwenyewe ili nimsaidie yeye kulingana na hali yake. Kwa mimi nitashukuru ukifika tuzungumze, tuone tunafikiaje mwafaka.
Sawa mwanangu.
Basi sawa, mimi nikuache mama.
Haya, karibu.
Pole shogangu, una shida gani?
Najisikia tu kichefuchefu.
Au mwenzetu ndo tayari?
Hapana, si hivyo unavyofikiria wewe. Na kichefuchefu cha kawaida tu.
Cha kawaida kweli.
Sasa kitu gani usichokiamini?
Haya shogangu, ngoja nikuletee maji usukutue.
Asante shoga yangu.
Shoga yangu, nimesikia unaumwa. Kwa hiyo nikasema itakuwa sio vyema kama nitakosa kuja kukuona. Unaendeleaje lakini?
Wewe alikwambia kama mimi naumwa na?
Hivi unavyofikiria, eh? Duniani kuna siri? Au hichi kijiji unavyokiona kwamba kina siri? We uumwe watu tusisikie, habari zimesambaa kote. Kwa hiyo nimekuja kukuona shoga yangu.
Basi huyo alikwambia atakuwa kakuongopea. Mimi mbona siumwi, mzima kabisa.
Kama nimefanya makosa kuja kukuona, basi naomba unisamehe, lakini nimetimiza jukumu la kibinadamu. Kuna usalama?
Usalama upo.
Shogangu, niambie, umejionea?
Shoga, kama ulivyoniambia. Yaani nimeona vile vile shoga yangu. Yaani wewe mbaya wewe.
Sijawahi kukosea, unanionaje? Unanichukuliaje? Siferigi ni mambo yangu.
Ah, wewe tena. Aya, nakwambiaje hiki kilichotokea kwake. Hii yani ni trailer. Picha linakuja udugu wangu, nitamfanyia mpango mkakati yule, atajuta yeye na familia yake.
Mpango gani tena?
Vipi hali yako?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi naendelea vizuri kiasi.
Sasa kinachokufanya wewe unaumwa. Nasikia usiku haulali. Mchana ndo usiseme. Eh?
Mumeo akikwambia muende hospitali, wewe unakataa.
Mama, mimi nadhani mume wangu angetoka ili tuzungumze vizuri.
Sasa tuzungumze wawili vipi? Kuna ugonjwa wa kuficha hapo? Eh? Huu si mumeo?
Sawa mama, mimi ngoja nitoke, labda kuna maneno ya siri nataka muongee. Haina shida.
Haya, niambie, kuna jambo gani mpaka unamtoa mumeo ashinde kuwasikiliza haya mazungumzo? Kuna nini?
Mama, mimi hapa nilipo ni mjamzito.
Eh? Sasa mwanangu akiwa mjamzito, si ndio furaha? Eh? Sasa ndio ulikuwa unaona aibu kuongea mbele ya mumeo? Hili ni jambo zuri. Sasa ulikuwa unaona aibu ya nini? Ulikuwa unamuogopa nani? Yeye. Jamani, mimi nataka kuitwa bibi mie. Mwanangu.
Nimekuita hapa na maneno mazuri sana nataka nikwambie. Huwezi amini. Jana usiku mzima mzuri nimeshindwa kulala. Yaani kila nikikaa nasisimkwa. Mpaka nikasema leo nikutafute, tuonane tuongee. Unajua mwenzio nimekuelewa.
Wewe unajisikia unachokiongea? Eh? Au unajitoa akili? Hebu rudia ulichokiongea.
Sasa sichokielewa hapo nini? Nimekwambia mwenzio nimekuelewa. Tuendelee tu na mapenzi yetu mpenzi wangu. Unajua najisikia raha sana. Yaani natamani hata turudie.
Labda nikuulize kitu kimoja. Hivi unajua kwa nini nimekuja nyumbani kwako kuja kuomba msamaha? Eh? Unatambua? Wewe ujue mke wa mtu unajua. Unatakiwa ujiheshimu. Unatakiwa umheshimu mumeo. Eti tuendeleze mapenzi. Kwa mapenzi gani? Eh? Mimi na akili timamu. Nimefanya vitu vile kwa sababu tu ya maisha yangu yalikuwa sio mazuri. Yaani pasipo na hapo kulikuwa hamna chochote ambacho kinachoendelea. Sijui unanielewa? Nimemkosea sana mwanangu. Na ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Sitaki chochote kiendelee. Alafu unapofanya vitu kama hivyo ndio kifahamu mume akija kugundua inakuwaje? Eh? Usijitoe akili na usijitoe fahamu. Wewe ni mtu mzima. Kaa tulia kwenye ndoa yako. Na kama utaendelea kuongea mambo nitachokuja kukifanya, ulimwengu wote utanishangaa. I swear nakwambia, God bless no man curse. Oya, wewe
Lakini Kibendu, si unajua yote umesababisha wewe. Nilikuwa sina kabisa hisia na wewe. Lakini umeenda umepekenyua. Haya sasa, nimeshanogewa. Tumalizie basi. Unaliambisha asali, unakimbia na mzinga. Ili iwaje mpenzi wangu?
hilo utajua mwenyewe, lakini mimi sikutaki, sikuhitaji na sifikirii katika kichwa changu kama mimi nitakuja kuwa na mtu kama wewe.
Hebu acha hizo.
Wewe mimi unanichukuliaje? Nakuuliza wewe unanichukuliaje mimi? Kwa hiyo kazi yako yani kusimama hapa na kusimamisha wadada kuwatongoza, si ndio? Kwa hiyo unanichukulia mimi wa bei rahisi eh? Unanichukulia mimi wa jioni eh? Yaani unavyotaka wewe ndio unavyomfanyia mtu, si ndio? Kaka, naomba tuheshimiane. Tena naomba tuheshimiane. Sio kila anayepita njia hapo ukamchukulia malaya. Wengine wana waume zao, alafu ni watu ambao wanajiheshimu. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Kaka, sikujui.
Safari ya wapi tena?
Kwani mume wangu jana sijakwambia kama leo natoka kweli?
Mimi? Mbona mimi na wewe jana hajaongea chochote?
Basi katika akili yangu najua kabisa nilikwambia. Ila sawa. Mume wangu mimi natoka. Ila sidhani kama nitachelewa kurudi. Maana kuna mtu naenda kuonana naye alafu ni wa muhimu sana. Ni rafiki yangu wa muda mrefu, alikuwa amesafiri sasa ndo amerudi. Sasa alinipigia jana simu akasema anahitaji kuonana na mimi, yani ni muhimu sana. Na yeye ni mtu ambaye mfanyabiashara mkubwa na ana miradi yake mingi sana hapa Tanzania. Sasa kwa kuwa wewe muda mrefu huko nyumbani hauna kazi, nikaona ni nafasi nzuri sana kwenda kumsikiliza, inawezekana tukapata japo chochote kutoka kwake, hata pia akakupatia kazi.
Okay. Sasa mimi unaniachaje wife?
Mume wangu na wewe sasa nakuachaje vipi jamani? Vyakula ndani si vipo babangu. Kuna unga, kuna mchele, unaweza ukasonga hata kiugali kidogo na dagaa jana si walibaki kabatini jamani.
Okay, sawa. Ila hakikisha unawahi kurudi.
Usijali. Nakupenda.
Kwenda.
Bye.
Mbona umechelewa hivyo?
Asa mimi si mtoto wa kike Mangala, lazima nijiandae kidogo nionekane.
Okay, sawa, umependeza.
Kweli?
Yeah.
Asante. Hata wewe pia umenenepa sana.
Kwa hata kuniambia huko nilipotoka kumenipenda,
Kumbe kupenda lakini simaanishi kwamba ndo urudi.
nimekuja kwa ajili yako. Siwezi kurudi tena.
Asante.
Okay, niambie.
Nakusikiliza.
So be free. Leo ni siku yetu. Sijui unanielewa.
Hamna shida sawa. Wewe mimi unanichukuliaje? Nakuuliza wewe unanichukuliaje mimi? Kwa hiyo kazi yako yani kusimama hapa na kusimamisha wadada kuwatongoza, si ndio? Kwa hiyo unanichukulia mimi wa bei rahisi? Unanichukulia mimi wa jioni eh? Yaani unavyotaka wewe ndio unavyomfanyia mtu, si ndio? Kaka naomba tuheshimiane. Tena naomba tuheshimiane. Sio kila anayepita njia hapo ukamchukulia malaya. Wengine wana waume zao, alafu ni watu ambao wanajiheshimu. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Kaka, sikujui.
Mbona umenibadilika ghafla? Na kwa nini umenipiga kibao?
Mangala, naomba kwanza unisamee sana mpenzi wangu. Yaani nimefanya vile kwa maana pale nimejiokoa mimi na wewe pia. Umemwona huyo aliyopita hapa?
Sasa yule mtu na kofi vinahusiana nini?
Yule mtu anajuana vizuri tu na mume wangu. Na ndio maana nimefanya vile kwa ajili ya kujinusuru mimi na wewe.
Sasa unataka kuniambia hajaelewa kitu chochote kati yangu mimi na wewe?
Na uhakika 100% hajatambua chochote. Kuwa na amani.
Mimi nafikiri hapa sio mahali salama kuendelea kukaa. Twende tukatafute sehemu nzuri tuzungumze.
Sawa. Umenisamehe.
Usijali.
Napenda.
Kweli.
Habari.
Poa, inakuwaje?
Safi tu za wewe.
Fresh.
Ah, samahani. Nilikuwa naulizia fundi bomba maeneo haya.
Maana chooni kwangu bomba limepasuka, jingine linatoa maji sana, mengine hayatoki. Kwa hiyo kama kuna fundi bomba unamjua nisaidie.
Fundi bomba eneo hili. Kwani unaishi wapi?
Nakaa huku hivi. Nyuma ya hizi nyumba hapa.
Ah, okay. Fundi bomba. Sawa, sasa nisikilize. Mimi nina mwanangu fundi bomba, lakini sidhani kwa muda huu kama atakuwepo nyumbani. Kwa hiyo ngoja nikamuochi, au sio bwana? Kama atakuwepo, mimi nitakuja naye hapo hapo mtaani kwako.
Basi asante, utakuwa umenisaidia. Nashukuru.
Ah, bye.
Haya, kwa hiyo.
Oa Lamso. Lamso. Vipi mzee? Ah. Kama kawaida mwanangu. Wewe umejifungia ndani babu, toka nje. Unajifungia sana.
Ndugu yangu, wewe acha tu mambo mengi.
Vipi wagwani?
Kama kawa bwana, vipi?
Mnyama mwanangu. Wenyewe wanasemaje?
Ndio.
Mkaa bure sio sana mtembea bure kichangu.
Kabisa bwana.
Unajifungia sana ndani bladi.
Unajua kipindi hiki ni kigumu sana kwangu mwanangu, toka niachishwe kazi sijapata tena kazi nyingine.
Imani ndo kila kitu kichangu. Mwanangu. Vuta subira sagodi atanyoosha. Mungu ana mkono wa kusema atakupa riziki hapa hii. Kichangu. Naturally nakupa hiyo. Sema kitu kimoja kichangu. Oya mwanangu, ninapokuambia sijui sema nina bahati mwanao. Sijui niseme vipi ndo nyota imewaka, sijui nimelala uchago wa hela. Si unajua zile?
Ndio.
Nimekutana na bonge la pisi damu yangu. Oya pisi mzee. Black color wenyewe wanasema black beauty.
Ah, hiyo so African beauty hiyo.
Ya. Oya babu, sio mchezo ninapokuambia, yani kama ndo unafanya zako kichupa, kideo yani. Si unajua zile?
Ndio.
Oya mtoto unampaka mafuta. Anang'aa ninapokuambia unauza blood.
Sikia sasa nikwambie wa bwana. Sawa. Unazunguka sana ndugu yangu. Hebu nenda kwenye pointi kamili.
Ah, sasa wagwani mwanangu, yule mtoto amenisimamisha.
Ndio.
Oh kaka samani, nilikuwa nina shida natafuta fundi bomba. Nyumbani kwangu chooni, mabomba yangu yameharibika yote yanamwaga maji, lingine halitoi. Ah, mimi nikasungusi, nikafikiria, nikaona hapa mtaani kuna fundi bomba kweli hapa. Ila nikakumbuka kuna mwanangu Lamsoboi wagwani. Si unajua zile?
Ndio.
Wagwani hivi vitu nini anaviweza. Mimi nikasema ngoja nije kichangu, nije kukucheki, nije kukupangilia hizi ndombolo kichangu. Kama upo fresh mwanangu, tusonge.
Basi hilo kuisha kabisa wa bwana.
Au sio? Kwa fresh au sio?
Yaani ni fresh.
Kanyaga mali basi tondoke.
Basi poa, sikia, nipe dakika moja nakuja.
Haina noma bwana. Fanya hivyo bwana.
Poa.
Usijifungie ndani kaa kobe bali ya ghetto.
Labda nifungie pia usije shemeji yako hayupo.
Ah, mtu katoka au sio? Tafuta hela baba, tafuta hela, wapo hao. Mnyama au sio? Haujasahau kitu?
Nimesahau kitu.
Wenzetu bwana, wenzetu mzee baba, wenzetu. Oa. Subiri sasa hapo unapanda juu babu. Odi.
Au atakuwa amelala.
Ah, sisteri.
Niambie.
Kama kaa.
Karibu.
Ah. Shakaribia bana. Satangia muda ule.
Salama tu, sijui huko.
Ah, God bless. Sasa yule mchizi uliokuwa na mtaji huyu hapa mwanangu. Huyu fundi mzuri sana wa mabomba. Kwa hiyo naamini atakusaidia.
Ah, ndo huyu.
Yes.
Karibu.
Asante mambo.
Poa vipi? Karibu.
Asante sana.
Oh, Alamsoboi, wagwan.
Ndio wagwan.
Dada huyu hapo huyo. Kwa hiyo mwanangu malizana naye.
Basi sawa, usijali wagwan.
Au sio?
Poa.
Oh, mzee, fanya hivyo. Oh, madam, fresh basi.
Kiukweli mama, mimi nimechoka kukaa kwenye hii nyumba. Hii nyumba ni kubwa afu ninakaa peke yangu. Mama, just imagine nikipata emergency. Nani atanisaidia? Hamna hata mtu anaweza akanisikia hata nikipiga kelele. Mama, yani kama vipi uangalie namna yani. Mimi hapana. Okay mama, mimi nakuelewa.
Madam, nimeshamaliza.
Kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kipo sawa. Sema kuna pipe moja haiwezi kufanyiwa marekebisho mpaka inunuliwe pipe nyingine.
Ah, okay. Kwa hiyo unanidai kiasi gani?
Hamna madam. Chochote ambacho ulichokuwa nacho tu.
Sema bwana, kiasi gani?
Hamna bwana madam. Kama tumesaidiana maana yake nakwambia.
Ah, basi sawa. Nitajie namba za simu.
06 87. Asante sana madam.
Umeiona?
Nimeiona.
Ah, basi sawa.
Ah, shukrani sana.
Sawa, lakini hii si ndio namba yako?
Hiyo ndo namba yangu madam.
Basi tutawasiliana kuhusu ile pipe uliosema tunataka tununue.
Basi sawa. Ah, usijali sana.
Haya, karibu tena.
Ah. Sawa. Shukrani.
Haya, karibu.
Bye bye.
Karibu.
Ah.
Niambie.
Sawa. Hivi unajua nilikumisi sana.
Kweli?
Unajua ni muda mrefu.
Hata mimi pia nilikumisi sana mpenzi wangu.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kwa utaanza kula afu ndo ule au utakula afu ndo ule.
Wewe tu utakavyotaka.
Okay.
Na leo siwezi nikaondoka. Nahitaji kulala hapa hapa siku nzima.
Mimi nibishe nani sasa? I love you.
Love you too.
Mbona umekata simu?
Unajua hii ni siku yetu, alafu hii ni dunia nyingine. Kwa hizi simu zitatutoa katika mudi.
Kama umeona iko sawa, basi haina shida.
Nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu, baby wangu. Huyo ni nani anayekusumbua muda huu?
Huyu ni mume wangu. Sasa sijui anataka nini saa hizi.
Muda umekwenda sana. Mume wako anahitaji urudi nyumbani.
Baby, hivi hujanimisi? Alafu leo ni siku yetu. Sasa kwa nini niondoke mapema? Tumefanya saa ngapi?
Au atakuwa amegundua wapi ulipo muda huu.
Sidhani. Sidhani kama amegundua, kwa sababu hata nilivyomwaga sijamwaga kimashaka.
Kweli? Ndio maana mimi nakupendeaga hapo kipenzi changu. Okay. Mimi mwenyewe nimekumisi.
Kweli?
Kweli.
Umemisi nini?
Kila kitu.
Game of love. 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 This is the game of love. Game of love. Game of love. Game of love.
Lakini cha kushangaza toka alivyotoka mpaka sasa hivi hajarudi. Hivyo naingiwa na wasiwasi sana. Sijui kipi kilichomkuta mke wangu.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Lakini si unajua hao ni wadada. Inawezekana wamekutana, wamekwenda katika sehemu za starehe. Mimi nafikiri tujaribu kumpa muda. Atarudi tu nyumbani.
Sawa kaka. Samahani kwa kukupigia simu usiku. Uwe na usiku mwema.
Game of love. Game of love.
Sasa kia. Baby.
Kiukweli baby, yaani tangia nimekuwa na wewe nahisi kama niko kwenye dunia nyingine yani.
Really kabisa.
Yeah.
Hata mimi pia.
Kweli baby.
Toka niwe na wewe najihisi ni mtu mwenye furaha.
Really?
For real kabisa. Afu isitoshe, dunia yote naona kama ni ya kwangu yani. Natembea kifua mbele kabisa. Ila Rose, nakupenda sana.
Kama ni kweli baby.
Iko tu.
Yeah.
Kitu kidogo.
Zakia. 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 Hebu amka kwanza tuongee.
Baby, nini tena? Au hujatosheka?
Hebu amka kwanza tuongee kitu mpenzi wangu.
Nakusikia.
Mama yako amepiga simu. Unatakiwa urudi nyumbani haraka sana.
Kwa hiyo Mangala, tuseme umeshatosheka, si ndio? Na hujanimisi pia.
Hapana mpenzi wangu, mimi sijamaanisha hivyo.
Sasa kumbe umaanisha nini?
Nisikilize mpenzi wangu. Unapaswa kwanza uende nyumbani ukamsikilize mume wako. Mimi sasa hivi nimesharudi na sitarajii tena kuondoka wala kupata safari nyingine. Tutatafuta siku nyingine, utakuja nyumbani na tutaenjoy tu.
Kwa hiyo unataka niondoke?
Game of love. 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 This is the game of love.
Mambo.
Salama, nani mwenzangu?
Mimi naitwa Rosie, ambaye mchana ulikuja kunitengenezea pipe za chooni.
Ah, nishakujua. Niambie.
Ah, si uliniambia kuna pipe yani haiwezekani kurekebisha mpaka tukanunue nyingine. Sasa ndo nilikuwa nakuomba kama utakuwa na muda kesho unijuze ili twende tukanunue tubadilishe kabisa.
Okay, sawa, kesho mapema nitakuwa hapo.
Ah, basi sawa. Lakini au basi.
Lakini nini? Be free, ongea, usio na tatizo lolote.
Amna, kesho si tutakutana. Tutaongea.
Okay.
Hapo.
Kwa hiyo yani kwamba unisikii au dharau zako. Unajua mimi hapa nimefika muda gani? Nimefika hapa muda. Naita, nagonga mlango. Haunijibu.
Mke wangu, uliniambia unaenda kuonana na rafiki yako ambaye hujaonana naye muda mrefu. Mbona modi umelewa?
Wewe una shukrani. Kwanza wewe si ushukuru mimi nimerudi umeniona. Si ushukuru. Alafu mambo mengine hayakuhusu. Wewe mshukuru Mungu nimerudi salama, umeniona.
Kweli sina shukurani. Lakini wewe mimi ni mke wangu. Lazima niulize umetoka wapi.
Hebu nipishe bwana.
Game of love. Game of love. Game of love. This is the game of love. Eh?
Nakupenda sana Mangala.
Yeah. Game of love. Game. Game of love. Game. Game of love. Game. Game of love. Game. Game of love. This is the game of love. Game. Game of love. Game of love. Game of love. Game. Game of love. This is the game of love. Yeah. Game of love. Game of love. Game of love.
Ramso, mbona leo umeamka mapema sana? Kuna sehemu unaenda?
Mke wangu, unaweza kuniambia jana ulienda wapi na ulikuwa na nani?
Lakini si nilikuaga mume wangu.
Naomba unijibu swali. Jana ulienda wapi na ulikuwa na nani?
Ramso, mimi nakumbuka nilikuaga na nikakwambia kabisa naenda kuonana na rafiki yangu. Na alikuwa muda mrefu tu hayupo. Na jana amerudi. Kwa hivyo asingeweza kuondoka au kufanya lolote bila mimi kwenda kumuona.
Ah. Kwa hiyo jana ulienda kwa shoga yako, si ndio?
Au kuna tatizo? Nakupenda sana Mangala.
Maboya. Maboya. Maboya.
We Ramso, hii sauti umeipata wapi?
Jana usiku ulirudi umelewa sana na ukashindwa kufanya chochote. Na wakati umelala ulikuwa ukimtaja Mangala. Nikaona nikurekodi. Sasa naomba uniambie, jana ulikuwa kwa shoga yako au ulikuwa kwa Mangala?
Hivi Ramso, kwani wewe hujawahi kuota? Hivi kweli unashindana na ndoto? Mimi nilikuwa labda naota, eh? Sasa kwa akili tu ya haraka haraka, hivi unaweza ukaiamini ndoto kweli? Na isitoshe, mimi nilishakwambia, nilienda kuonana na rafiki yangu na nilikuaga, sio kwamba sikukuaga, nilikuaga. Kwa hiyo hutaki kuniamini? Yaani uko radhi uamini ndoto kuliko mimi. Kama hutaki kuamini basi.
Yeah, game of love. Game of love. Game of love.
Lea, kuna nini?
Nipe pesa yangu niondoke, nimeshachelewa.
Mpenzi wangu Lea, sina hata shilingi 10. Jana tumetumia pesa zote. Wewe mwenyewe unaelewa. Ha?
Mpenzi wako nani? Eh? Unajizima data eh? Mimi nimekuja hapa kistarehe tu. Sijaja kivingine. Na tuliongea vizuri kabisa kwamba kila nikija kulala na wewe utakuwa unanigaia pesa. Alafu unaniambiaje wewe?
Mpenzi wangu, usipige makelele. Majirani watasikia, sio vizuri mpenzi wangu.
Majirani. Unahisi mimi naogopa majirani? Eh? Au unataka nipayuke sasa ndo anisikie vizuri? Unanipa hela yangu unipi?
Mimi nitakutumia kwenye simu.
Ha! Eti nitakutumia kwenye simu. Kwanza nikuonyeshe kama mimi taila zaidi ya kwako.
Unafanyaje?
Sikilizia sizoni hapa. Ka. Ni mwanaume mzima pochi leupe.
Sikia. Nachukua simu yako naondoka nayo. Ukipata pesa yangu njoo chukue simu yako.
Sasa unachukuaje simu wakati madili yangu hapo kwenye simu jamani, eh?
Hakuna vya bure hapa.
Napataje hela? Baby. Lea. Baby. Shit.
Halo kaka.
Zatoka jana.
Salama tu.
Vipi, shemeji alirudi?
Ndio alirudi. Ila samahani kaka.
Bila samahani.
Hivi ile safari yako uloenda ulisharudi?
Bado sijarudi. Nategemea wiki hii ndo nirudi. Vipi, kuna shida kwani?
Ndio kuna shida kaka. Jana mke wangu alirudi amelewa sana. Na wakati amelala alikuwa anakutaja wewe tu yani. Ila alikuwa kwenye ndoto. Na si unajua mtu akiota ndoto akiwa amezungumza mara nyingi huwaga ni ya kweli. Hivyo basi nilikuwa na wasiwasi sana.
Hapana ndugu yangu. Hiyo ndoto haiwezi kuwa ya kweli. Mimi siwezi kufanyia kitu kama hicho. Wewe ni kama ndugu yangu. Hiyo ni ndoto, isije ikatugombanisha. Na hutakiwi kuamini ndoto.
Sawa kaka, naomba unisamehe katika hili kama nitakuwa nimekukosea. Ila ni wasiwasi wangu tu.
Wala usijali, wasiwasi ndo akili.